السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي، لا إله إلا الله قبل كل شيء، لا إله إلا الله بعد كل شيء، لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن والاه، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tuanzeni kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetujalia tukaiona wiki hii tena na tukakutana tena katika muendelezo wa darsa zetu hizi za Suratun-Nur. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki katika vikao hivi, atumiminie baraka katika vikao hivi, na ajalie viwe katika mizani ya hasanati zetu siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Katika darsa ya wiki iliyopita tulikomea katika aya ya 32 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa ankihul ayama minkum, na muwaoze waozeni wajane miongoni mwenu, wasalihina min ibadikum wa imaikum, na wema miongoni mwa watumwa wenu na vijakazi wenu. In yakunu fuqaraa, wakiwa ni mafukara, yughnihimullahu min fadlihi, atawakwasia wao Mwenyezi Mungu kutokamana na fadhila zake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, wasi'un alim, ni mkunjufu mwingi wa ujuzi. Tulianza aya hii tukakoma hapo mwanzo mwanzo wa hili neno la Mwenyezi Mungu alipotuambia wa ankihul ayama. Na tukiyazungumza kwa ufupi Yale tuliyokuwa tumeyagusia tulipolianza neno hili la waankihul ayama, tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii yuwatupatia mwongozo kamili wa mambo ambayo kwamba yatatupelekea katika kuzihifadhi tupu zetu, kwa sababu aya mbili zilizopita nyuma ya hapa Mwenyezi Mungu alikuwa amemwamrisha Bwana Mtume awaelezee wanaume wafumbe macho yao na wahifadhi tupu zao, na akamwamrisha katika aya inayofuatia awaamrishe wanawake wayafumbe macho yao na wazihifadhi tupu zao. Sasa haya masala ya kuhifadhi tupu, kuna mahali ambapo ndiyo msingi wa haya mambo ya kuhifadhi tupu yapatikane. Kuna mahali ambapo pakitekelezwa basi kuhifadhi tupu kutakuwa kuna nguvu zaidi. Pasipotekelezwa kuhifadhi tupu kunakuwa kuna regarega, kunaweza patikana na kunaweza kusipatikane. Ni jambo gani hilo ambalo litapelekea tupu zihifadhiwe kwa uzuri? Ni wajane kuozwa. Wa ankihul ayama, asiye na mke apewe mume na asiye na mume apewe mke. Ndoa zifanywe nyepesi, watu wasaidiwe katika masala ya nikah. Ifikie mahali mtu haoni uoga wa kuoa kwa sababu yajua nitasaidiwa na nitafanyiwa wepesi jambo hilo. Aya hii tulitaja kwamba yawazungumzia wale aulia, wasimamizi, na ndio miongoni mwa dalili zilizoshikwa ya kwamba mwanamke hajiozeshi mwenyewe, bali yuatolewa idhini na msimamizi wake, wali wake. Baada ya idhini kutolewa, ndiyo mwanamke yuwafanywa nini? Yuwaolewa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kipande hichi kimoja cha waankihul ayama, alikuwa Mwenyezi Mungu yuatuelekeza sisi aulia, sisi wasimamizi, tuwaoze wale wajane walioko, na katika jambo hilo la kuwaoza tuwafanyie wepesi kila namna ya wao kuoa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo ya kuoa akayafanya mepesi. Kuhusu mwanamke kumkubali mwanamume, familia ya mke kumkubali mume aoe katika familia hiyo, Mtume ametaja mambo mawili: idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajilia nyinyi mtu ambaye dini yake na tabia zake mumeziridhia, mumemchunguza upande wa dini, mashallah, upande wa tabia, mashallah. Mtume yasema nini? Fazawijuhu, hakikisheni huyo mwanamume hamumfukuzi katika nyumba yenu, muozeni. Na tukautaja ule mfano mzuri wa Nabii Allah Shuaib alayhi salam, kwamba Nabii Allah Shuaib alipojiliwa na Nabii Musa nyumbani kwake baada ya kujiri aliyojiri, akamchunguza Nabii Musa, akamuona huyu kijana ni kijana mzuri, dini yake barabara na tabia zake pia ni tabia mzuri. Wanasema baadhi katika mufassirin wenye kufasiri zile aya za walamma warada maa Madyana, kwamba wale wasichana waliposaidiwa na Nabii Musa kunywesha wanyama wao maji, waliporudi nyumbani mapema, baba aliwauliza, mbona leo mmerudi mapema tofauti na siku zote mwarudi taimu za kuchelewa, si kama za leo? Wasichana wakamwambia, tumempata mtu kule akatusaidia. Baba akamtuma mmoja aende akamuite yule msichana. Nabii Musa ameketi chini ya kivuli cha mti, akaja msichana akamwambia, inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana, baba akuita Akakulipe malipo ya kutunyweshea wanyama wetu maji. Sasa hapa Nabii Musa yuatembea na ule mwanamke, wanaenda nyumbani kwa Nabii Allah Shuaib. Baadhi ya mufassirina hapa wanasema mwanzo Nabii Allah Musa alikuwa amemwambia ule mwanamke akae mbele kwa ajili ya kumuongoza njia. Musa yuko nyuma, hajui wanakwenda wapi, kwa hiyo kaa mbele uniongoze. Lakini baada ya hatua mbili tatu, Nabii Musa akamwambia yule mwanamke, simama nyuma yangu, tembea nyuma. Ukiona huku tunakokwenda sasa, kona ni upande wa kulia, rusha kijiwe upande wa kulia, nitajua hapa nafuata njia hii. Kona ni ya kushoto, rusha kijiwe upande wa kushoto, nitajua hapa nakonea upande wa kushoto. Nabii Musa akamweka mwanamke nyuma, yeye akawa mbele, kama vile yeye ndo anayempeleka, wakati yeye ndo anayepelekwa. Wakifika kule, msichana akamsifu Nabii Musa mbele ya baba, akamwambia kwamba huyu bwana ana nguvu, alafu ni mwaminifu. Kwa hiyo tabia tayari zimeanza kusifiwa za Nabii Musa alayhi salam. Nabii Allah Shuaib akaona wacha nimfanyie wepesi huyu kijana mambo ya kuoa. Yeye ndo aloanza kumwambia, akamwambia inni, mimi Shuaibu, uridu an unkihaka, nataka nikuoze. Hakusubiri Nabii Musa akae mpaka aseme yeye, mimi nataka kuoa hapa, labda itamuia uzito, itachukua muda na kadhalika. Yeye ndio akamfanyia wepesi. Wanazuoni wanasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotusomea hichi kipande cha wa ankihul ayama, miongoni mwa makusudio ya kipande hichi ni kwamba tuwafanyie wepesi wanaotaka kuoa waoe, na tuwafanyie wepesi wanaotaka kuolewa waolewe. Sasa Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kutuambia wa ankihul ayama minkum, waozeni wajane miongoni mwenu, wasalihina min ibadikum wa imaikum, na muwaoze wale wema miongoni mwa watumwa wenu na vijakazi wenu. Hapa pana mambo mawili. Jambo la kwanza, wanasema hichi kipande wa ankihul ayama, hawa wajane walokusudiwa hapa ni wale wanawake waungwana, wasiokuwa watumwa, wasiokuwa vijakazi. Kwa hiyo neno la al-ayama la wakusudia al-harair, wanawake waungwana. Wanawake waungwana, mtu anapoamua kuoa, mwisho huoa wake wangapi? Wanne. Kisha mbele hapa, wasalihina min ibadikum wa imaikum, wanazungumziwa pia wale watumwa tuliowamiliki, tuwafanyie wepesi na wao waoe. Wa imaikum, na wale vijakazi tuliowamiliki pia tuwafanyie wepesi na wao waolewe. Kwa hiyo aya imezunguka katika pembe tatu. Imezunguka kwa wanawake waungwana katika neno la al-ayama, imezunguka kwa wanaume watumwa. Pale mwanzo al-ayama imezunguka kwa wanaume waungwana na wanawake waungwana. Mwanamume asiye na mke aozwe na mwanamke asiye na mume aozwe pia. Kisha imekwenda upande wa watumwa wa kiume na vijakazi, ikataja wasalihina min ibadikum wa imaikum. Kwa hiyo aya imeshakusanya pande zote. Ukiwa wewe ni mwanamume muungwana, waingia katika neno la al-ayama. Ikiwa ni mwanamke muungwana, yuingia hapo hapo katika neno gani? Al-ayama. Ikiwa ni mwanamume mtumwa, yuingia katika ibadikum. Ikiwa ni mwanamke mjakazi, yuingia katika imaikum. Kwa hiyo kipande hichi kimekusanya sampuli zote za watu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hii aya wanazuoni wamekubaliana wote kwamba ni nasikha katika masala maarufu ya annasikhu wal mansukh, Kuna aya katika Qur'ani zimefuta hukumu za aya zingine, na kuna aya zingine zimefutwa na aya zingine. Sasa aya hii tunaoisoma sasa ni miongoni mwa aya zilizofuta hukumu za aya zingine. Ni aya ipi ambayo imefutwa hukumu yake? Na aya hii ni ile aya ambayo tuliisoma mwanzo wa hii sura mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia azaniatu la yankihuha illa zanin au mushrikun, mwanamke mzinifu, mwanamke aliyezoea zinaa, inapofika kutaka kuolewa asiolewe ila na mwanamume ambaye ni mzinifu kama yeye ama mwanamume mshirikina. Aya hii kwa sura hii Suratun-Nur mwanzo, azaniatu la yankihuha illa zanin au mushrik, mwanamke mzinifu haolewi isipokuwa na mwanamume mzinifu kama yeye wanaofanana au mwanamume mshirikina. Ikamaliza aya, wazani azani la yankihu illa zaniyatan au mushrika. Kisha ndiyo wazaniatu la yankihuha illa zanin au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Sasa wanazuoni wanasema hii aya imefuta pale kwamba mwanamke mzinifu asiolewe isipokuwa na mwanamume mzinifu ama mwanamume mshirikina. Hii aya ya leo imefuta hii. Mwanamke hata kama ni mzinifu aweza kuolewa na mwanamume ambaye si mzinifu, na mwanamume ambaye ni mzinifu akenda akamoa mwanamke ambaye si mzinifu. Mwanamume amefanya kuyafanya kisha amegondoa mwanamke mwanamwali, hajawahi kumjua mwanamume huyo, ndio mwanamume wa kwanza anayemjua, wakati huyo mwanamume ajua wanawake 20. Mwanamume mzinifu aoa mwanamke ambaye si mzinifu, na mwanamke mzinifu aolewa na mwanamume ambaye si mzinifu. Hayo ndiyo yanayofahamika kupitia hii aya ya leo, wa ankihul ayama, waozwe wapate kustirika, wapate kuwa katika hali inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hii aya min ibadikum, kuna hili neno la ibad. Hili neno la ibad hufasiriwa wakati mwingine waja wa Mwenyezi Mungu, nahnu ibadullah, na hufasiriwa kwa maana ya watumwa, kama mfano wa aya ya leo, wasalihina min ibadikum, muwaoze wale wema miongoni mwa watumwa wenu, sio waja wenu. Na katika neno hili ndio kuna yule bwana mmoja katika wenye kuyazungumza maneno kabla ya kupitia kilugha, neno lile lina tafsiri ngapi na lina maana ngapi. Akatoka akawa yuasema mbele za watu kwamba Al-Imamu Ja'farul Barzanji amezungumza maneno ambayo yatakuwa ni ya shirki aliposema abdukal miskinu yarju, mimi mja wako maskini. Yani yeye ni mja wa mtume na waja wote ni waja wa nani? Allah. Unaposema wewe ni mja wa mtume, maana yake wamfanya mtume ni Mungu, wewe ni mja wake. Akisema shirki hizi, taratibu taratibu, ndugu yangu, hakuendi hivyo. Tulia, uliza, soma, fahamu. Usikimbilie kusema ukateleza mahali ambapo ilikuwa usiteleze. Ikiwa kila unapoona abd wewe wataka ufasiri mja, na mahali hapo utapafasiri vipi? Sisi tunawaja. Mwenyezi Mungu asema waozeni wajane, wasalihina min ibadikum, na wema miongoni mwa waja wenu. Si wataka tuende hivyo? Ina maana sisi tunawaja basi. Kama yule amemwambia mtume mimi mja wako, na wewe ukisema tuwaoze wajane Na wema miongoni mwa waja wetu ina tofauti gani na yule? Basi yule amejiita mja wa mtume, amemfanya mtume Mungu, na wewe umetafsiri tuwaoze waja wetu, na wewe umejifanya nani pia? Mungu. Itakuwa hakuna tofauti. Ni lazima upitie kwanza upate kufahamu neno la abd lina tafsiri zaidi ya moja, na mojawapo ni hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupa hapa, wasalihina min ibadikum, wale wema miongoni mwa watumwa wenu, sio miongoni mwa waja wenu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupatia maneno mazuri baada ya kutuamrisha tuwaoze hawa, akatuambia in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, wakiwa ni mafukara. Kina nani hao? Kuna hiyo dhamir hiyo wawul jamaa, in yakunu, wakiwa kina nani? Wakiwa mafukara, Mwenyezi Mungu atawakwasia kwa fadhila zake. Hapa nyuma kumetajwa sampuli nne za watu. Kumetajwa waungwana wa kiume na waungwana wa kike, wanaingia katika al-ayama. Kumetajwa watumwa na wajakazi, ibadikum wa imaikum. Sasa hii dhamiri ya mbele in yakunu tuiregeshe wapi katika hizi zilizotajwa? Haya mambo wakati unapoyazungumza, kuna watu unafikia mahali unawahurumia, hasa kwa maneno wanaojaribu kuyasema mbele za watu. Kuna clip mimi hivi majuzi nimeiona, mmoja katika mashekhe, tena mtu mzima wa umri, meketi mbele za watu afanya darsa, darsa nzima ajaribu kuwaelezea Waislamu ya kwamba watu wanaohudhuria katika maulidi wanaswalia vitu vingine, hawamswalii Mtume. Haya baba, kivipi? Kihivi. Asema mahali kwatajwa kitu tofauti, kikitajwa kile kitu watu wasema sallallahu alayhi. Hii dhamiri alayhi yarejea kwa hichi kitu kilichotajwa hapa nyuma, kwa sababu adhamiru yaudu ila aqrabi madhkur, dhamiri huregea kwa kile kitu cha karibu kilichotajwa hapa nyuma. Untaja nini? Ikiwa umesema kisu, basi dhamiri yarejea katika hichi nini? Kisu. Hapa hapa mwanzo. Wale wamsikizao sijui hawamwambii ama sijui wao pia wako pale, lakini ni hamajul hamaj, hamajul raa, atba'u kulli na'iq, Allahu a'lam. Lakini ikiwa kila dhamiri yaregeshwa hapa hapa nyuma, hapa ndipo iregeshwa hapa. Hii dhamiri ya hapa katika aya tuliyoko, Mwenyezi Mungu amesema in yakunu fuqaraa yughnihimu, wamekubaliana dhamiri yaregea katika al-ahrar, yaregea kule nyuma, hairegei hapa hapa min ibadikum wa imaikum, yaregea kule katika wale al-ayama, yaregea nyuma kule. Lakini acha hapa tuliopo katika Qur'ani Suratul Fath, Mwenyezi Mungu ametuambia maneno haya, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, anatajwa Mtume, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Hizi dhamiri zilizoko hapa, nyuma yake aliyetajwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ametajwa Mtume. Mbele pia ni Mtume, litu'minu billahi wa rasulihi, ndio cha karibu kilichotajwa. Kisha watuaziruhu, mumtangaze huyo. Nani huyo? Hapa nyuma si ni Mtume ndo wa karibu? Mtume. Watuwaqiruhu, mumheshimu huyo. Nani?
Mtume ndio huyo hapa nyuma, halafu mbele imekuja watusabbihuhu, mumtakase. Twende hapa hapa nyuma, nani huyo? Mtume. Wewe amtakasa mtume, wasema subhanallah ama wasema subhana rasul? Huwa wasema nini? Kama wasema subhana rasul, basi mashallah, dhamiri hurudi hapa nyuma. Lakini kama dhamiri yaweza kurudi mbali, basi watusabbihuhu yarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mfano huu uko mwisho wa suratu Tahrim, wa Maryam banata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi. Hii dhamiri tuirejeshe wapi? Maryam binti Imran aliihifadhi tupu yake. Nani huyo? Maryam. Aongelewa Maryam. Dhamiri zikirudi zirudi kwa nani? Kwa Maryam. Na kabla huyo Maryam, hapa nyuma pana neno la mwisho liloisha, wa Maryam banata Imran allati ahsanat farjaha. Kwa hiyo neno la mwisho lilokoma ni tupu yake, ameihifadhi tupu yake. Fanafakhna fihi, tukavuvia ndani yake. Ndani ya nini? Hapa mwisho kumetajwa nini hapa? Utatukana taratibu, si dhamiri zote zarudi pale ambapo wataka wewe. Dhamiri hapa imerudi katika kitu ambacho hakitajwa katika aya. Fanafakhna fihi, dhamiri yarudi katika jaibul qamis, tukavuvia katika mfuko wa kanzu. Wakati huku nyuma hakujatajwa jaibul qamis, hakujatajwa kabisa. Kumetajwa Maryam binti Imran ambaye aliihifadhi tupu yake, tukavuvia katika mfuko wa kanzu yake. Hata haikutajwa kamwe hapo nyuma mpaka useme dhamiri yarudi hapa. Sasa kuna baadhi ya mambo lazima mtu atanabahishwe, ambiwe hii dunia ina ulama wengi. Ushamsikia mtu akisema kama hivyo? Mawalidi yasomwa mara kwa mara na kutasomwa nasaba ya Mtumi. Ikifika kwenye fasil watu watamswalia Bwana Mtumi sallallahu alaihi wasallam. Ushamsikia mmoja katika wale wakubwa unaowafuata akisema maneno hayo kwamba kwaswaliwa asiyekuwa mtume kwa sababu dhamiri arudi hapa? Asijamsikia, kwa sababu wanajua aswaliwa mtumi. Wewe ikiwa hujui uliza. Hakuna mwenye wazimu aende akaswalie asiyekuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saa nzima mtu ajaribu kuwathibitishia watu aswaliwa asiyekuwa mtume na kusoma maneno na mfano kama huo. Kwa dhamiri huja ikarejea mbali, dhamiri huja ikarudi katika kitu hakikutajwa. Sasa Mwenyezi Mungu hapa, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, dhamiri imerudi kwa wale al-ayama, haikurudi katika ibadikum wala haikurudi katika imaikum. Hapa pana masala Mwenyezi Mungu ameyaweka. Kuoa kwa msaidia mtu katika kipato. Kwa ushahidi wa hii, in yakunu fuqaraa, hao wajane wakiwa ni mafukara, yughnihimullahu min fadlihi, Mwenyezi Mungu atawakwasia hao wajane kwa fadhila zake. Yani mtu asitoe kisingizio kwamba mimi nashindwa kuoa kwa sababu ya uwezo sina. Kuoa humfanya mtu akapata uwezo. Wanazuoni wanasema wa hadha wa'dun, hii ni ahadi, bilghina lilmutazawijin, ahadi ya ukwasi, yani kupata uwezo kwa wale wenye kuoa, talaban liridha Allah, lakini wameoa kwa sababu ya kutaka radhi za nani? Za Allah. Wa'tisaman min ma'asih, na wameoa kwa sababu ya kujihifadhi wasimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayeoa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamkwasia huyo mtu. Anayeoa kujikinga na maasi, Mwenyezi Mungu atamkwasia huyo mtu. Na ndiyo Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akisema, iltamisul ghina fi nikah, tafuteni ukwasi katika kuoa. Tafuteni ukwasi, manake uwezo, tafuteni riziki, tafuteni mali katika kule kuoa. Yani umeoa huna, alafu utapata. Kisha akisema haya maneno iltamisul ghina fi nikah, Akichanganya hii aya akiisoma, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Sayyiduna Abdullah ibn Umar yeye alikuwa akisema, namstaajabia mimi, ajabi, kustaajabu kwangu namstaajabia, mimman la yatlubu alghina fi nikah, mtu ambaye hatafuti ukwasi katika kuoa, namstaajabia mtu huyo. Waqad qala Allahu ta'ala, wakati Mwenyezi Mungu hakika amesema, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuyatilia nguvu haya maneno kwamba anayeoa na ilhali ni fukara, Mwenyezi Mungu atamtolea sababu za alghina, atamtolea sababu za kupata na kujikwasia. Mtume kuyatilia nguvu hayo alituambia katika hadithi yake sahihi. Mtume asema, thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watu watatu imestahiki ama ni haki kwa Mwenyezi Mungu awasaidie hao. Watu wangapi? Watatu. Mtu wa kwanza, almujahidu fi sabilillah, anayepigana jihadi katika njia ya nani? Mwenyezi Mungu atamsaidia. Wa pili, annakihu yuridu alafaf, anayeoa lengo lake la kuoa yuwataka kujichunga, kujikinga, asiyafanye ya haramu akamkasirisha Mola wake. Kwa hiyo akiulizwa mbona waoa, hasemi kwa sababu umri wangu umefika, hasemi kwa sababu walioko kama mimi washaoa, hasemi kwa sababu unaona aibu na kadhalika na kadhalika. Yuwasema naoa kwa sababu nimridhishe Mwenyezi Mungu na nijikinge nisimuasi Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio sababu anaotoa. Mtume asema anayeoa kwa sababu hii ni Mwenyezi Mungu atamsaidia. Kisha Mtume akammalizia mtu wa tatu akasema, walmukatabu yuridu alada, aliyeandikishiwa maandishi ya uhuru yuwataka kutekeleza. Huyu tutamtaja katika aya ya hapo mbele, ana maneno yake, tutakuja kumpata mukatab ni mtu gani. Kwa hiyo katika Mtume kutilia nguvu kwamba Mungu atakusaidia ukioa na hauna, lakini umeoa kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, Mtume akasema katika hii hadithi Mungu atakusaidia endapo umeoa kwa sababu hiyo. Sasa lau mtu atatokeza aseme, mbona tunaona watu wengi wameoa hawana? Mtu aweza akatokeza akakwambia hivyo, sema Mwenyezi Mungu ameahidi hapa kwamba anayeoa na ni fukara, lengo ni kujihifadhi, Mwenyezi Mungu atamkwasia. Tunaona wangapi wameoa na hawana? Wanazuoni wanakwambia la yalzamu an yakuna hadha ala dawam, haina maana ni lazima kule kujikwasia iwe ni daima. Yani mtu kwa kuwa alioa Mwenyezi apate radhi za Mungu, Mungu basi ndo atamkwasia umri wake wote. Yeye sasa anacho, amekuwa tajiri, amekuwa na, si lazima iwe ni milele kule kujikwasia. Bal lau kana fi lahdhatin wahida la sadaqa alwa'd, lau katika muda mchache tu atakuja kupata mali za kujikwasia, katika muda fulani akaja akashika kitita cha pesa nyingi, ahadi ya Mwenyezi Mungu imefanya nini? Imetimia. Si lazima awe umri wake wote ashika mali, ashika manoti, ashika mapesa ndo tuseme alipooa amepata. Hata kama ni muda mchache, ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa imetimia. Wengine wakasema Mwenyezi Mungu hapa aliposema yughnihimullahu, atawakwasia, si mali. Si lazima Mwenyezi Mungu atawakwasia iwe ni nini? Ni mali bwana. Kuna ghina nafs. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia nini? Laisa alghina an kathrati alarad, innama alghina ghina nafs. Utajiri ama kujikwasia Sio kwa kumiliki vingi, una viwanja, una mali, ndo uambiwe wewe umejikwasia, umejitosha. Innamal ghina ghina nafsi, kujikwasia ni nafsi yako ifikie mahali hauna kitu ambacho wakitaka kwa mtu, wataka kwa Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa nini na al-Imamu Ali? An-nafsu, al-Imamu Shafi'i, an-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal-faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi huwa al-kafaf fa in abat fajami'u ma fil ardi la yakfiha. Kutosheka nafsi ndiyo kitu msingi, ndio kutosheka huko. Nafsi yako ikiwa haijatosheka, hata ukapawa utajiri wa dunia nzima, bado utakuwa na tamaa. Nafsi kikinai katika kile kichache upatacho, utakuwa wewe ndio tajiri mkubwa. Kwa hiyo wengine wanasema Mungu aliposema atawakwasia si mali, ni ghina nafsi, bimaana mtu atakuwa hana haja na cha mtu mwenyewe, ametosheka na kile kile kichache Mwenyezi Mungu alichompa hana, lakini hicho kichache yakishukuria, yasema alhamdulillah. Wengine wakasema hapa kuna neno inshaa limeondoka, yani in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi inshaa, Mwenyezi Mungu atawakwasia kwa fadhila zake akitaka. Kwa hiyo si lazima kwamba Mwenyezi Mungu atamkwasia mtu akitaka. Wakatoa ushahidi baadhi ya sehemu za Qur'an, fayakshifu ma tad'una ilayhi inshaa yabsutu rizqa liman yashau. Wakasema na hapa pia inshaa iko. Ndugu zangu Waislamu, lau mtu atakuwa hana kitu kabisa cha kuolea, na kule nyuma tumeambiwa ikiwa ni mafukara Mwenyezi Mungu atawakwasia, kwa hiyo hawana hawa watu. Sasa lau mtu hana kabisa kitu cha kuolea, ndio asioe akaya umri wake hivyo, au tufanye nini? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha kwa namna ambayo ukichunguza utakuta hakuna mume atakayekosa mke. Hakuna, ni mtu awe yeye mwenyewe hataki mke. Katika ule uwezo uloko nao wa kila siku, una uwezo wa kupeana shilingi 5,000 nyumbani kwako kila siku, Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mke ambaye yeye huyo mke hakubali ila mume anayempa 5,000 kila siku. Si unao uwezo huo? Wako wanawake wa kupewa hicho hicho. Na ukiwa wewe ni mtu wa kuacha 1,000, utapata type yako ya hiyo hiyo shilingi ngapi? 1,000. Na ikiwa wewe ni mtu wa shilingi 200, 100, 50, 30, 20, utapata wa hiyo hiyo 30 na 20. Huwezi kukosa. Haiwezekani iwe wenye kujiuza wamefikia mahali, huwezi kukosa mwenye bei wewe. Ukiwataka wale wa maelfu 50 utawapata. Ukitaka wale wewe wapitie wale wenye kwenda hivyo viwanja, watakupa bei. Atakwambia ukienda mahali fulani huko mpaka ujipange, jua huko ni kuanzia 50,000, 30,000, lakini unaona ukifika mahali fulani pale 50 tu ondoka naye. Atakwambia na kwingine mpaka deni utamchukua. Haiwezekani kwenye haramu iwe kila bei iko, lakini kwenye halali wote ghali. Haiwezekani. Hata kwenye halali wako ambao utapata kulingana na ule uwezo wako. Ukimwambia bana, mimi nimepata hii shilingi 20, tutafanyaje? Yakwambia hiyo hiyo, tutakwenda na hiyo hiyo, siku itapita utampata. Na ndio ile siku kuna mwanamke mmoja alikuja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyo katika hadithi. Huyo mwanamke alipokuja, lengo lake kubwa ilikuwa ni aolewe Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema jaat imra'atun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mwanamke alikuja kwa Mtume, faqalat ji'tu ahabu nafsi, nimekuja kujitoa nafsi yangu, yani nimekuja mimi mwenyewe kukutaka wewe unioe. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwangalia yule mwanamke, akaangalia kando, ishara ya moja kwa moja kwamba Mtume hakuvutikiwa wala mwenyewe hakuwa na haja, bali katika riwaya nyingine alisema la hajata li fi nisa, mimi sina haja ya wanawake. Faqamat tawila, mwanamke akasimama sana hapo, amesimama. Kuna sahaba mmoja haraka haraka akamwambia Bwana Mtume, zawijniha in lam yakun laka biha haja, ya Rasulullah, nioze mimi kama wewe una haja naye. Manake kwa muda aliosimama humtaki, basi kwa sababu hiyo nioze mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona huyu mwanamke hakupinga neno la huyu sahaba, nioze mimi, huyu mwanamke atakastara mwenyewe amekuja, ilikuwa huyu atakaolewe na Mtume, lakini maadam haikuwa haina maana, basi sitaki tena mwingine, mwenyewe muhimu apate stara. Mwanamke alipokuwa hakuonyesha ishara za kupinga neno la ule sahaba lilipotoka, Mtume akamuuliza yule sahaba wake, akamuuliza indaka shay'un tusdiquha, unacho chochote cha kumpa mahari? Sasa twaja hapa katika mtu ambaye hana kitu asioe, ndio akae hivyo bila mke? La, utapata mke ambaye yuko katika ile level yako, ni wewe uwe uko tayari kuoa, Mwenyezi Mungu atamleta katika njia yako. Unacho cha kumpa mahari huyu mwanamke? Ule sahaba akamwambia Mtume, la, sina. Ina maana huyu ana kitu ama hana? Hana, lakini hata kama huna utaoa. Aambia Mtume sina. Mtume akamwambia undhur, tizama, haukosi cha kumpa, nenda katafute tafute. Bwana akapotea muda kidogo huko, akarejea akamwambia Mtume, ya Rasulullahi, ma wajadtu shay'a, nimekwenda kujaribu mishemishe zangu nione napata nini nimpe kama mahari, hakuna nilichopata, hakuna kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia idhhab faltamis walau khataman min hadid, nenda katafute japo pete ya chuma, yani pete iwe ndiyo mahari ya kumuoa huyu mwanamke hapa. Pete ya chuma, we huna kitu, lakini hata kama huna kitu wafaa uoe, katafute japo pete ya chuma. Sahaba akaondoka, akenda akaitafuta hiyo pete ya chuma, aje si ya silva, ya chuma, aje apeane kama mahari, hakuipata. Akaja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hata hiyo pete ya chuma nayo pia sikuipata. Haya, sasa kama mwanzo umekwenda umerudi huna kitu, katafute pete ya chuma, umekwenda umerudi umekosa, kwani we una nini? Wewe basi utampa nini huyu mwanamke umuoe? Sahaba akamwambia Mtume, ya Rasulullahi, mimi na hichi kikoi changu. Alikuwa amejifunga kikoi kichwani huku hana kitu. Mtume akamwambia, wewe mwenyewe kikoi ni hicho kimoja, ana hiyo nguo moja tu. Kuna umaskini zaidi ya huo? Yaani wewe katika nguo zako za kuvaa una ile moja, hivyo ulivyo kiufupi, ndo hivyo. Huyu bila shaka hali yake ni ile ya kusikitisha zaidi, hana. Ya Rasulullah, na hichi kikoi. Mtume akamwambia, hicho kikoi ukimpa huyu mwanamke ni mahari yake, utabaki bila nguo. Ukimpa ni mahari yake, utabaki bila nini? Bila nguo. Bimaana hiyo ingefaa umpe iwe ndiyo mahari yake, lakini we utabaki na nini? Lazima umpe kitu, lakini we bado pia unayo stara, we utakuwa huna kitu, hata nguo ya kuvaa huna. Yule sahaba alipoona imeshindikana kila njia, mwenyewe akajeuza kama huyo, kaanza kwenda zake. Mtume akaamrisha aitwe, mwambieni aje. Kwamba huna kitu haimaanishi huoi, utaoa yule wa daraja yako.
Wengi katika ambao hawana chanzo cha kujiona hawana, si kwamba hawana kitu kabisa, wewe wachunguze, ni kwa sababu wataka wanawake zaidi ya daraja yao, ndio wanaishia kujiona kwamba wao hawana. Kwa sababu wewe ikiwa uwezo wako ni upeleke shilingi 200 na 300 kila siku, wataka uende ukamuoe wa 1000 na 2000 kila siku, utajiona una uwezo wewe? Lazima utajiona uwezo hauna. Lakini ukienda ukimchukua wewe unao uwezo wa 200, ukamchukua wa hiyo hiyo 200, uwezo unao ama huna? Unao. Wengi wanaosema hawana, wewe chunguza vijana na mabarobaro wanaodai uwezo wa kuoa hawana, maisha magumu, starehe wafanya. Mwenye uraibu hakosi uraibu wake. Mwenye kula miraa hakosa miraa yake kwa wiki, hakosi. Mwenye kula mgokaa kila siku yakosa mgokaa wake, hakosi. Ule mgokaa peke yake kwa aliyekula kwa kujibania, hana kitu, muhisabie shilingi 150 amemaliza. Huyo amefanya nini? Huyo amejibania sana. Hiyo 150, hiyo 100 si ndio ilikuwa ukatafuta level yako mpe, lakini yeye aona hana kwa sababu amtaka wa 500. Sasa kwa kuwa sina mimi na mastresi, natafuta za kuolea sipati, wacha ndenka nunue nitafune, naondoa hayo mawazo ya kukosa kuoa. Hapana, uwezo wa kuoa unao. Tatizo lako wamtafuta mtu ambaye yuko daraja ya juu kukuliko uwezo wako. Kamtafute uwezo wako, utagundua kwamba uwezo wa kuoa kumbe wewe ilikuwa unao. Mtume akaamrisha muiteni ule aregee. Bwana aliporudi, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza swali jipya, swali zuri. Akamuuliza, ma ma'aka min alquran, katika Qur'an umehifadhi nini? Wajua sura yoyote ya Qur'an? Ule sahaba akamwambia Mtume, naam, surata kadha wa kadha, mimi naijua sura fulani, naijua sura fulani, anazo huko kwenye ubongo wake. Mtume akamwambia, qad mallaktukaha bima ma'aka minal Qur'an, ama katika riwaya nyingine, qad zawwajtukaha bima ma'aka min alquran, hiyo Qur'ani uliohifadhi nimekuoza, huyu ni mkeo, mahari yake ni wewe umfundishe hiyo Qur'ani uliosema waijua. Angalia namna Mtume sallallahu alayhi wasallama anavyotufundisha masala ya ndoa yafanywe nini? Mepesi, watu wapate stara, watu wapate kuoa, na kila mmoja apate mke kulingana na uwezo wake. Asikae mmoja akisema mimi sina mke. Kwa hiyo akitujilia mtu akituambia mimi sipati cha kuolea, ataambiwa tafuta wa level yako, cha kuolea wewe unacho, utampata, utamuoa, na Mwenyezi Mungu atawakwasia kwa fadhila zake. Na hapa wanazuoni wamekuja na jambo moja zito sana. Kuna mwanamke aliingia katika ndoa kwa wepesi. Wepesi makusudio yake, aliingia katika ndoa ikiwa kuna uwezo, mume yuko vizuri, kazi anayo, mshahara mzuri anapata, akaoa. Twasema huyu ameingia kwa wepesi, yani ameingia na mume yuko vizuri. Na kuna mwanamke ameingia kwa uzito. Uzito maana yake ameingia kwenye ndoa wakati yajua huyu mume wangu hana, mume wangu yajibambanya, mume wangu yajitafuta. Huyu twasema ameingia kwa nini huo? Kwa uzito. Sasa mwanamke anayeingia kwa wepesi katika ndoa, mume anacho, ana pesa mzuri, yuamwangalia kisawasawa, ghafla wepesi ukaondoka, kazi zikaharibika, biashara zikakatika, ikawa mume ameregea hali ya chini, tonge alitafuta. Mwanamke huyu ndiye aliyeruhusiwa kupeleka mashtaka katika mahakama ya kadhi, na ndiye aliyeruhusiwa aeza omba talaka kwa sababu riziki imekuwa nzito. Kwa nini ameruhusiwa? Kwa sababu alipoingia hakujua kwamba kuna mambo hayo, aliingia kwa Uwepesi, mambo yanakuwa mazito, kwa nini kuteseka? Ama aliyeingia kwa uzito, kuanzia yuaolewa, ajua huyu mume wangu hali yake ni hali ya kujitafuta, leo kipo, kesho hakipo, leo amepata, kesho amekosa. Huyu haruhusiwi kupeleka mashtaka kwamba mume wangu hanipi, wakati mwingine hana. Wewe kuanzia waingia tayari ulikuwa wajua kwamba wakati mwingine hana, umekuja kushtakia nini? Huyu hakubaliwi mashtaka yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuanzia aingie hali ilikuwa iko namna hiyo. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii tukufu aliposema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ilikuwa kuna maana nyingi, maana nzito, kama namna tulivyojaribu katika kuokota okota hapa na hapa. Mwenyezi Mungu akamaliza kwa kusema wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu na ni mwingi wa ujuzi. Wanazuoni wanasema maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu upaji wake haukatiki, kwa sababu hazina za Mwenyezi Mungu haziishi. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu ni mkunjufu. Mtu na aoe, Mwenyezi Mungu atamkunjulia, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kile cha kesho na kesho kutwa ambacho wewe hukijui. Kwa hiyo nenda ukaoe na Mwenyezi Mungu atakujalia yale yaliyo mazuri. Insha Allah Taala tupate adhana kisha tuendelee katika mazungumzo yetu. Adhana.